Karibu tena ndani ya kipindi cha Clouds 360 asubuhi ya leo. Natoka kuangalia PJ akizungumza pamoja na Caesar kuhusiana na moyo wa mawingu, na moja kwa moja sasa hii niko hapa na Humphrey Simba kwa dakika chache tuangalie namna gani ushiriki wa Tanzania katika migodi, shughuli za maendeleo, miradi mikubwa iko namna gani, local content perspective pia Watanzania wameipokeaje? Maana kuna wakati tunakuwaga wanyonge, tukigundua mambo huwa hayatuhusu, na pengine kuna mabadiliko ya sheria ambayo watu hawafahamu kama ameshabadilika, mwisho wa siku yanatupelekea katika hali ya ulalamishi kuliko hali ya utekelezaji. Bwana Humphrey, vipi sasa?
Salama kabisa, habari ya
Safi, habari ya wewe?
Salama kabisa, nashukuru.
Mambo yanasonga, lakini
Mambo yanasonga, mambo yanaenda vizuri.
tunapozungumzia ushiriki wa local content, concept ya local content ikoje kwanza?
Tunapozungumzia local content, tunazungumzia ushiriki wa Watanzania au ushiriki wa wananchi wa nchi husika specifically kwa Tanzania katika sekta za kimkakati, lakini kwa macho ya Tanzania tunazungumzia zaidi katika sekta ya madini na mafuta, yani mining and oil and gas. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa muda mrefu, kutokana na uwepo wa sekta ya madini Tanzania na uziduaji kwa ujumla, ushiriki wa Tanzania umekuwa haukuwa rasmi sana, haukuwa mkubwa. Sasa kutokana na nia au lengo la kwamba shughuli hizi za madini na uchimbaji kwa ujumla ziwafaidishe Watanzania na nchi kwa kiwango kikubwa, ili kuongeza wigo wa faida zinazotokana na shughuli za madini, zisitokane tu na kodi peke yake na royalty peke yake, ziongezeke katika njia zingine, ndipo zikaja kanuni na sheria za local content. Kanuni hizi za local content au sheria hizi za local content zinalenga hasa katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni manunuzi, procurement. Eneo la pili ni ajira, employment, na eneo la tatu ni value addition, uongezaji thamani. Uongezaji wa thamani katika shughuli au katika madini yetu ghafi yanayopatikana ili kuongeza contribution au mchango wa madini yale. Badala ya kusafirisha nje madini ghafi, yasafirishwe nje madini ambayo tayari yamechenjuliwa, yameongezewa thamani. Katika ule mchakato wa kuongeza thamani unatengeneza multiplier effect, ikiwemo ajira, kodi, lakini pia ukuaji wa miji. Nadhani unaweza ukawa umefuatilia kuanzishwa kwa smelters mbalimbali za dhahabu katika maeneo mbalimbali ya nchi, kule Chunya, Mwanza na kwingineko. Zile shughuli zina athari kubwa zaidi ya positive, yani chanya katika shughuli nzima za madini na kuongeza pato na mchango wa madini. Na tukirudi kwenye procurement, procurement ni sehemu kubwa ya shughuli za uendeshaji za kila siku za migodi au taasisi. 70% ya shughuli au gharama za uendeshaji wa migodi ziko kwenye procurement. Sasa katika hii 70% tunataka au ni sheria au taratibu kwamba wananchi na nchi ipate zaidi, na kwa sababu unapozungumzia, tukitoa mfano hai kwenye mgodi wa ambao uko vizuri katika hii migodi yetu mikubwa, mgodi mmoja procurement spend yake inaweza ikafika karibu dola milioni 600. Kwa hiyo kama Watanzania au makampuni ya Kitanzania yakashiriki kwa angalau 60%, na namba zinasema kwamba procurement spend imekuwa ni kwa angalau 60% kwa makampuni ya Kitanzania, maanake una karibu dola milioni 400. Hii ni karibu trilioni 1 imeenda kwa Watanzania au makampuni ya Kitanzania. Kwa hiyo ni wakati sasa makampuni haya ya Kitanzania na Watanzania kwa ujumla wazichangamkie hizi fursa ili kuweza kupata ushiriki mpana na madhara makubwa chanya ya kiuchumi. Lakini kwenye hiyo dhana ya local content, tunapozungumzia ajira, ni katika namna ambavyo Watanzania wanashiriki kwenye ajira za kwenye sekta ya migodi na sekta za kimkakati. Sio tu kuajiri katika indecent work, lakini kushiriki katika zile core businesses za migodi, kupata wahandisi, kupata operators, kupata watu muhimu kwenye maeneo yote ya shughuli za kimgodi, ili zile faida zinazotokana na ajira, pay as you earn, kodi na nyinginezo, lakini pia pato la Mtanzania mmoja mmoja liweze kuongezeka. Bwana Shamsa, ukiwa pale Geita umeajiriwa katika kazi nzuri na ukapata malipo mazuri, maana yake madhara ya shughuli za madini utakuwa umeyapata na kuweza kujenga kule Igurusi, kule Mbeya, na uwezo wako wa kununua utaongezeka katika Tanzania. Kwa hiyo kwa ujumla katika hizi shughuli tatu, procurement, ajira na value addition, itaongeza zile faida ambazo kama nchi ilikuwa inapata kutokana na shughuli za madini, na mwisho wa siku tutakuwa tumepata faida hasa ya zile shughuli za madini na miradi ya kimkakati ambayo inafanyika hapa Tanzania.
Hiyo kwa kifupi ndio local content naweza kuieleza.
Hapo kwenye ajira una experience kubwa ya mambo ya madini kwenye mining. Knowledge transfer ikoje? Kwa sababu zamani naamini kulikuwa kuna watu huku mtaani sasa ambao tuko kule. Nasikia bwana kule wote makaburu kule wote wazungu, hamna Tanzania kwa sababu Tanzania haina expert kwa mambo ya kuchimba namna ya kuendesha ile si mashine kule. Knowledge transfer vipi kule? Wapo Watanzania ambao wamepiga hatua, wana uwezo, walioajiriwa ambao baada ya muda walikuja kucover senior positions.
Nianze kwa kusema kwamba lazima tujue kwamba dunia inategemeana. Yaani hakuna mtu utasema nchi itazuia kwamba ajira hizi zitabaki za nchi fulani peke yake. Hilo moja. Kwa hiyo movement ya labor na hata sheria zetu za nchi na majirani zetu na ukanda kwa ujumla ipo katika kuhama kwa ajira na hapa na pale. Lakini cha pili, knowledge transfer imefanyika kubwa. Mimi mwenyewe ninayezungumza hapa ni zao la knowledge transfer ndani ya migodi. Wakati ule tumeingia wakuu wa idara za manunuzi walikuwa ni watu wa nje, Australia, Afrika Kusini na nchi zinginezo. Lakini mpaka ninatoka rasmi kwenye migodi nilikuwa nimechukua nafasi ya juu. Lakini pia kwenye zile sekta rasmi, sasa ukiacha sisi ambao procurement support, kwenye maeneo mengi ya migodi. Wakati migodi inaanza kibiashara Tanzania, mgodi wa Geita Gold Mine ulikuwa wa kwanza 1999. Zile critical or core functions or core positions zilikuwa bado Watanzania hawana hizo skill set. Kwa hiyo ilikuwa lazima tuanze na wataalamu kutoka nje ambao tulianza nao. Lakini katika kipindi cha miaka 25, 24 ya uwepo wa migodi ya kisasa Tanzania ya kibiashara, zimejengwa skill sets, yani ujuzi na namna ambavyo Watanzania succession plans zimefanyika kiasi kwamba idadi ya watu kutoka nje ambao wanafanya kazi kwenye migodi ya Tanzania imezidi kupungua. Na kuna migodi ambayo Tanzania kwa karibu 99% kazi hizi zinafanywa na Watanzania kuanzia katika ngazi za chini mpaka ngazi za juu, ikiwemo mtendaji mkuu wa mgodi. Mimi mwenyewe nikiwa katika baadhi ya migodi mikubwa tuliona succession plan kutoka kuwa na general managers ambao ni wa nje na mpaka kuwa na general managers wa Kitanzania. Zilifanyika katika migodi ya Kesha wakati ule, zinafanyika katika migodi mingine iliyoko sasa hivi. Of course bado kuna expert wachache, lakini numbers, kuna migodi nimekwambia na ripoti 99%, lakini pia kuna Watanzania wengi ambao pia nao wamejengewa uwezo, wameondoka. Sasa hivi ni kawaida kwenda Ghana kukutana na Watanzania ambao ni wataalam katika sekta ya migodi, kwenda Mali, kwenda Burkina Faso, kwenda hata Australia, Canada. Kuna wengine ambao wako nchi kama Mexico, ni Watanzania ambao sasa kama nilivyosema mwanzoni kwamba dunia inategemeana. Maslahi yanaweza kapelekea mtu kwenda nje akatoka hapa Tanzania, lakini pia upatikanaji wa nafasi hizi sasa ni kwa Watanzania ni mkubwa. Migodi mingi mikubwa Tanzania, watendaji wake wakubwa, mining managers, mining operators, finance managers na hata general managers ni Watanzania. Namba bado inasoma vizuri kwa Watanzania. Discussion sasa inabidi tu iwe katika uwiano wa malipo na namna ambavyo tunaweza tukaboresha zaidi katika kujenga workforce kubwa zaidi ya Kitanzania. Lakini kwa migodi mingi wafanyakazi wengi sasa hivi zaidi ya 90% ni Watanzania. Kwa hiyo kumekuwa na maendeleo makubwa sana katika sekta ya ajira hasa kwa ajili ya Watanzania, na kuwepo kwa hizi kanuni za local content ambazo zinaelekeza kwamba namna gani knowledge transfer ifanyike, skill transfer ifanyike, consideration ya Watanzania kwenye ajira za sekta ya migodi na maeneo mengine kwa ujumla ya namna ya hadhi, uwiano wa malipo. Kwa hiyo mabadiliko makubwa in support ya hizi kanuni ambazo zilianza mwaka 2018 na miaka 5 sasa.
Kanuni zina maelekezo ya namna gani ya kuendesha, kwa mfano labda kwenye kama ulivyosema kwenye accounts sijui na nini, kuna maelekezo ya kikanuni kwa maana ya percentage au namna yoyote ya kupush local content.
Yes, kanuni ziko wazi. Kanuni ziko wazi, zinaelezea hata taratibu za manunuzi, hata ambapo kama inatokea kampuni kutoka nje inatakiwa kufanya shughuli kutumika na migodi iliyoko Tanzania, kanuni zinaelekeza wazi ni namna gani iweze kufanyika. Sasa kwa kanuni zinaelekeza kwamba kampuni ya Kitanzania inatumika kama indigenous company ipewe priority kwenye shughuli za migodi. Sasa kampuni ya Kitanzania ni ipi? Au indigenous company ni ipi? Ni ambayo ina umiliki angalau wa 20% ya Watanzania, ina 80% ya management ni ya Kitanzania na ina 100% ya wafanyakazi wa kada za kawaida ni Watanzania. Hiyo itakuwa termed kama indigenous company. Kwa hiyo kwa mfano leo kampuni ikitoka nje kuja Tanzania na ikiwa ni kwamba a total foreign company, Kanuni zinaelekeza itengeneze joint venture company na kampuni ya Kitanzania ambayo itakuwa na hiyo equity ya 20%, lakini ikishatengeneza hiyo kampuni ya Kitanzania ionyeshe utaratibu ambao itakuwa inaweza kufanya katika knowledge transfer, skills transfer na ushiriki wa hiyo kampuni ya Kitanzania iliyoingia. Ukiacha hivyo, mchakato mzima wa manunuzi una taratibu ambazo zimetolewa na kanuni hizi na unasimamiwa na Tume ya Madini, kuanzia kwenye kutangaza na nafasi zile za manunuzi, uwazi katika mchakato wa manunuzi na makampuni kuwa na sera ambazo zitaonesha jinsi gani zitashirikisha makampuni ya Kitanzania. Kwa hiyo kanuni zina kwa asilimia kubwa zinatoa maelekezo ya namna ambavyo inatakiwa kufanyika. Kuna changamoto ya tafsiri za kanuni, kuna changamoto za maboresho ya kanuni zinatakiwa, lakini ni hatua tayari imeshapigwa, kanuni zipo. Na of course tusingeweza kuwa na changamoto hizi za kuomba marejeo au uwepo wa maboresho kama zisingekuwepo. Kwa hiyo ni swala la wadau wanaohusika, serikali, Tume ya Madini, watu wa sekta ya madini na wadau wengine, umma kwa ujumla, kuona ni namna gani bora zaidi tunaweza tukaendeleza hizi kanuni za ushiriki wa Watanzania katika sekta ya madini, kwenye manunuzi, kwenye ajira na hata kwenye uongezaji thamani.
Mwitikio ukoje? Maana most of the time sisi hata tangazo tu la kazi likitoa sasa, tayari watu washachaguana hapa. Mwitikio wa Tanzania katika kushiriki local content kwenye madini, oil and gas ukoje?
Mwitikio ni mkubwa na kwa takwimu kwamba kumekuwa na ongezeko kubwa. Siku za nyuma tulikuwa migodi ilikuwa inafanya katika kile kilichokuwa kinatafsiriwa au kinaitwa social license to operate, kwa sababu hakukuwa na kanuni zinazowaelekeza. Kanuni hizi zinaelekeza hata percentage inayotakiwa, asilimia gani kampuni ya uchimbaji inapoingia iwe imefikia katika kushirikisha wazawa mpaka kwa miaka. Kwa mfano inapoanza kuna asilimia ya hizi. Kuna huduma ambazo pia zimekuwa zimezuiwa, zimekuwa ring fenced kwamba lazima zifanywe na Watanzania peke yake. Kwa mfano catering services zinatakiwa zitolewe na makampuni ya Kitanzania, chakula, yes, zinatakiwa zitolewe na makampuni ya Kitanzania peke yake.
Chakula hapo.
Huduma za kisheria zinatakiwa zitolewe na makampuni ya Kitanzania peke yake. Huduma za teknolojia zimewekewa threshold katika kwa kuanzia, lakini pia zinatoa namba katika kipindi fulani, kwa sababu kuna monitoring inafanyika kuonesha ni namna gani inatekelezwa. Sasa mwitikio wa makampuni ya Kitanzania umekuwa ni mkubwa, japo hautoshi, na ndio tunarudi kwenye changamoto. Matangazo yanatolewa sasa hivi, taarifa zinatolewa, kwa sababu kabla ya kanuni hizi Watanzania wengi au makampuni yalikuwa wakilalamika kwamba hawapati fursa matangazo ya kinachoendelea kwenye sekta ya madini, lakini sasa hivi migodi yote inatangaza nafasi za manunuzi, inatangaza nafasi za ajira. Sasa response bado si kubwa sana, na naweza kuwa muwazi kwamba unaweza kukuta by then nikiwa huko ulikuwa unaweza kutangaza tangazo kwenye magazeti, gharama zinatumika, lakini makampuni yanayojitokeza yanakuwa machache. Ila japo kwa ujumla wake kwa matumizi kwenye migodi hasa na matumizi ya makampuni ya Kitanzania, lakini spend value imekuwa kwa kiwango kikubwa. Ni kwa upana gani, hilo ndio ambalo tunatakiwa tufanye tathmini, na je, ushiriki wake unatija kiasi gani, tunatakiwa tufanye tathmini. Japo pia kwenye ushiriki huu umekuwa zaidi katika kwa upande wa goods, sehemu kubwa ya bidhaa bado tunaagiza kutoka nje. Kwenye makampuni yetu ya ndani bado yana changamoto ya kuzalisha bidhaa hapa ndani, japo kwenye local participation duniani value kubwa itapatikana endapo hizi bidhaa zitazalishwa hapa Tanzania. Na swala la local content sio swala tu la kuzalisha bidhaa Tanzania. Tukumbuke wakati wa COVID dunia ilifungwa. Dunia ilifungwa, Afrika ilikuwa imebakia pembeni. Kwa hiyo tulihitaji bidhaa nyingi sana kutoka nje ya Afrika. Sasa kutokana na hizi changamoto, hili ndio somo na kanuni hizi za local content zilizotokea, ni tuangalie namna gani kwa kiwango kikubwa tunaweza tukazalisha bidhaa hizi zinazohitajika kwenye sekta ya migodi hapa Tanzania. Vifaa tiba, zile safety items, mask tuliziagiza kutoka nje. Hizi ni vitu ambavyo vinaweza vikazalishwa hapa Tanzania na vikasambazwa kwenye migodi yetu. Kwa hiyo ni swala la sekta binafsi, swala la serikali na wadau wote kwa ujumla kuangalia zile fursa ambazo zipo kwenye migodi, zile ambazo zinaweza tunaweza tukaanza kwa kuagiza, lakini zile ambazo tunaweza tukazizalisha Tanzania zikafanywa hivyo. Makampuni ya nje pia yakahimizwa au yakawekewa kama vivutio vya kufungua viwanda Tanzania, kwa sababu kwenye local content, kitu kingine kwa ajili ya uhimilivu au ukuaji wa biashara, tunasema kwamba makampuni ya Kitanzania yasiangalie migodi iliyoko Tanzania peke yake. Migodi ina ukomo.
Je, itakapokoma tutapeleka wapi? Yaani itakapomaliza uzalishaji tutaenda wapi? Kwa hiyo tuangalie pia nchi zingine zinazotuzunguka zinazofanya shughuli za migodi. Suppliers wetu, makampuni yetu ya Kitanzania yaiangalie Kongo, yaziangalie nchi zinazozunguka, kwa maana kwamba tusije tukabana tunasema fursa ni chache. Fursa ziko hapa Tanzania, lakini fursa ziko pia kwenye nchi jirani zinazotuzunguka. Kwa hiyo kuna nafasi ya makampuni kufanya vizuri zaidi na kukua zaidi, lakini kwanza tuanze hapa nyumbani. Tunaweza tukaagiza, lakini tuangalie uwezekano wa kufanya uzalishaji hapa Tanzania ili tuweze kukabiliana pia na changamoto zingine za kidunia zinazotokea.
Jana umezinduliwa dira ya mpango wa maendeleo 2025-2050 na umezungumza swala la ukomo hapo, ndo nikakumbuka inawezekana yani tukafika mwaka 2050 kuna baadhi ya migodi ikawa imeshafikia ukomo hapo katikati, kwa maana life span yake imeisha tangu tumeweza kuichimba. Lakini kuna siku tumewahi kuzungumza sisi hapa kwenye 360 tukasema gold, dhahabu, babu zetu enzi hizo tunasoma sisi kwenye historia huko walikuwa wanachezea bao, haikuwa ina value. Mzungu angekuja akasema jamani, hii ni jiwe tu la kawaida, mkaa ndo una thamani. Mpaka leo mkaa ungekuwa na thamani kuliko gold, ila walipoipa thamani ndipo gold ikaanza kuwa sasa kitu cha tofauti. Lakini maisha, mtindo wa maisha unavyozidi kuendelea, inawezekana tukafika mahali siku gold ikawa ni kawaida kabisa, yani kwa sababu haina mahitaji tena, haitumiki tena, kwa hiyo soko lake limeporomoka. Ukiangalia tunaweza tukafika siku madini yetu au madini kokote duniani yakawa hayana tena thamani kwa sababu ya mabadiliko ya tabia, sio tabia nchi, bali mabadiliko ya maendeleo na mfumo wa maisha. Kuna hiyo possibility
Possibility ipo, ni kubwa, ni kubwa sana kwa sababu thamani inatokana na wanaoitumia, lakini pia trend ya dunia inaelekeza thamani. Leo hii tunapozungumzia kwa mfano hydrocarbons, tayari kuna baadhi ya nchi zimesema itakapofika mwaka 2040 itasitisha matumizi ya diesel na hydrocarbons zingine.
2040.
Ehe, maanake tayari wanaelekeza tuhamie katika the so called greener sources of energy, magari haya ya electric vehicles na nyinginezo. Na hata pia kuna almasi tumekuwa nayo muda mrefu, lakini sasa hivi kuna almasi ya viwandani, synthetic diamond. Manake inaondoa thamani ya ile
Ya basi viwandani, ina maana inatengenezwa au?
yes, inatengenezwa, maana yake inaondoa thamani ya madini yale.
Okay.
Kwenye mahitaji ya dunia, dunia inahamia kwenye nishati jadilifu, inahamia kwenye nishati rafiki zaidi. Maana yake ni kwamba hata matumizi ya makaa ya mawe si kwa kiwango kile katika baadhi ya nchi. Kwa hiyo dunia huamua tuelekee upande gani. Kwa hiyo leo akisema kwamba makaa ya mawe hayafai, maana yake hata kama mnayo hayatofanya kazi. Leo hii trendi hii ya electric vehicles na critical minerals zingine itakapokoma, dunia ikaamua kitu kingine, manake hayo madini yatakuwa hayana thamani. Kwa hiyo uchimbaji wa madini na sekta nzima ya madini ni swala la muda. Tunaweza tukasema kwamba tunayo, lakini yasipofanyika kwa wakati na wakati huo dunia nzima inafanya, manake inaweza tukawa tunakosa soko. Kwa hiyo ni kweli ipo siku soko la madini fulani fulani au soko la madini, shughuli za madini zikakoma, aidha kwamba yameisha au dunia imeamua kwamba haihitaji tena hayo madini au shughuli zake kama hizi zinavyosema sasa hivi coal, hapa katikati ililala duniani kote, lakini mahitaji ya nishati na gesi katika Ulaya na nchi zingine duniani imefanya coal imeamka tena, na hata hapa Tanzania sasa hivi unaona uchimbaji wa makaa ya mawe unaongezeka kwa kasi, ni kwa sababu ya trend ya dunia. Kwa hiyo mahitaji ya dunia yanaamua ukuaji wa soko au ukomo wa soko la madini. Kwa hiyo ipo siku hiyo ambayo kwamba baadhi ya madini au madini yanaweza kakoma kuwa na thamani ambayo yanapewa.
Ukiwa kule kwenye migodi, kwa experience yako, kuna siku uliwahi kuwaza kwamba hii midude yote kuna siku inaweza ikaisha, tutahamia wapi? Maana sasa hivi tunaangalia madini inachangia pato la taifa kiasi fulani. Leo tunaongea hivi, nikiangalia miaka 100 ijayo ya Tanzania, kama tuendelea, watu wataendelea kuwepo kwenye nchi hii, inawezekana vitu vingi sana tuko tumevimaliza sisi. Yani sisi tumechafua bahari, sisi tumekata miti, sisi tumechimba madini hapo katikati. Kuna siku leo kuwaza kwamba hii ngoma ikiisha tunaweza tukahamia kwenye nini kitu kingine.
Wazo hilo ukiwa kwenye sekta ya madini lazima liwepo, kwa sababu kila unapoanza shughuli ya mgodi, maana yake unatakiwa uanze wewe na shughuli ya kumaliza mgodi. Kwa hiyo kila siku unakuwa unahuisha ratiba ya kuufunga mgodi.
Na kwa Tanzania tuna migodi ambayo tayari imeshafungwa. Tulikuwa tuna kule Nzega, tulikuwa kuna Resolute Mine ilifanyika uchimbaji ikafungwa. Sasa hivi mgodi wa Buzwagi na wenyewe unaenda kwenye kufungwa, tayari taratibu za kufunga zinaenda. Maana yake ni kwamba mtu yoyote ambaye amekaa mgodini anaelewa kwamba mgodi huanza na kufungwa. Sasa kwenda kwenye shughuli gani, ndio hilo jambo linakuja, ni wajibu wa kila mtu kuwazia sustainability ya maisha. Na hata tunapozungumzia haya makampuni au wadau walioko kwenye ajira au kwenye sekta ya migodi kwa ujumla, lazima wawe na plan B, yani mpango himilivu, sustainable plan ambayo itakutoa. Kwa mfano kama kampuni leo una supply kwenye mgodi pale Nzega, mgodi ukifungwa utaenda kufanya shughuli gani? Kwa lazima uangalie leo nafanya shughuli kwenye na supply kwenye madini, lakini nione namna ya kwenda kusupply kwenye sekta nyingine. Nikiwa naishi pale mgodini niweze kuona leo mimi niko nazunguka Nzega, mgodi utakapofungwa hapa hapa Nzega bila kuondoka nitaendelea na shughuli gani? Ndio tunarudi kwenye hoja nyingine muhimu kwenye local content inayosema ufungamanishaji wa sekta, integration ya shughuli za uchumi, ili mtu anapoleta kwa ajili ya madini aweze kuangalia uchumi mpana zaidi. Mahitaji kwa mfano madini au kemikali zinazohitajika kwenye migodi, ndio kemikali hizo hizo zingine zinahitajika kwenye sekta nyingine. Kwa hiyo je, nawezaje kuiangalia sekta ya madini nikafanya linkage na sekta nyingine? Nawezaje kuangalia madini nika integrate na kilimo? Nawezaje kufanya madini nika integrate nika link up na utalii? Kwa hiyo tunapozungumzia unafanya shughuli moja Tanzania, lazima uangalie uwezo wa kuhimili nje ya sekta husika. Kwa kama ni sekta ya madini, uangalie kwamba tukifunga madini leo biashara yako itategemea madini peke yake, na kama ni madini peke yake, je, unaona utaweza kwenda kuvuka mipaka na kuangalia sehemu nyingine? Nje ya hapo una integrate vipi, unafungamanisha vipi shughuli zako ambazo unazifanya ndani ya sekta ya madini na sekta kubwa zaidi ya uchumi? Kwa hiyo yeah.
Leo hii mtu akaamua na kampuni yake, ndio ametusikia kwa mara ya kwanza kwenye TV na amekusikia hapa, anaweza kama akawa na kampuni yake ina experience kwenye sekta zingine, akasema bwana anataka kutafuta kudivert pia kwenda kwenye madini. Kwa experience yako anaweza akapata chance ya kucompete.
Fursa za kwenye sekta ya madini bado zipo na hamna mtu ambaye ana mkataba wa maisha wa kufanya kusupply kwenye sekta ya madini. Kwa hiyo watu wote ambao hata leo mtu hayuko kabisa kwenye sekta ya madini, value chain ya madini, anatakiwa akagonge milango kwenye migodi, aangalie fursa zilizopo, na pia bado kuna vitu tunaagiza kutoka nje, afike kwenye hiyo migodi husika aweze kuambiwa fursa zilizopo, watendaji wa kwenye hiyo migodi wameambiwa fursa zilizopo, na yeye aone ni namna gani ataongeza thamani. Unaweza hata ukamtoa ambayo yupo sasa hivi, kwa sababu hii ni biashara, ni biashara ya ushindani. Wewe unaleta nini cha tofauti ili mgodi uweze kukuchukua Bwana Sali kusema kwamba tufanye kazi na wewe. Maana yake kuna vitu kama value addition in terms of storage, in terms of price, in terms of service, quality, hivi vyote vinaendelea kubadilika. Kwa kama una kitu cha tofauti au una kitu unatakiwa ukifanya, gonga kwenye milango ya migodi uweze kuona fursa zilizopo, ujiandae kushiriki hizo fursa zilizopo. Na kwa yale makampuni ambayo bado sio ya Kitanzania, bidhaa zinazonunuliwa kutoka nje, fika kwa wataalamu, fika kwa washauri wakuoneshe namna gani ambavyo unaweza ukaingia kwenye sekta ya migodi, ukaenda kuonana na dealers wakubwa, original equipment manufacturers, ili uingie kwenye mnyororo wa thamani. Kwa biashara ilivyo, nafasi bado ipo kwa makampuni ya Kitanzania kuingia kwenye sekta ya migodi, hata yale ambayo bado hayapo kwenye sekta ya migodi. Utakapokuta kwamba kuna mkataba tayari mtu anao, fanya maandalizi kuona zabuni ijayo itakapotangazwa unashiriki na kujenga mazingira ya wewe kushinda katika kujiandaa katika yale mahitaji ambayo migodi inahitaji kwa ajili ya kutoa huduma katika sekta ya migodi.
Kwa kuhitimisha, kwa experience yako ya Watanzania na wa mataifa mengine ambao tumeshirikiana nao kwenye biashara, kwenye shughuli zingine, nini unaweza kuwa ni ushauri wako kwa Watanzania kutokana na fursa ambazo zipo ndani na nje ya Tanzania? Umesema kuna watu wanafanya kazi Mali, kuna watu wanafanya huku kwingine. Unawezaje kumshauri Mtanzania na kwa conclude mazungumzo yetu?
Fursa zipo, hilo lazima tukubali kwamba fursa zipo, na washauri wa makampuni ya Kitanzania Tuangalie zile changamoto ambazo zinatukabili. Mimi katika kipindi changu ambacho nimefanya kama afisa manunuzi kwenye sekta mbalimbali, madini na nyinginezo nje ya madini, makampuni yetu ya Kitanzania bado yana changamoto za utawala, yani leadership, yani administration, uongozi, leadership, governance, compliance bado ni changamoto kubwa sana. Yani documentations ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo tuweze kabla ya kuanza kusema kwamba tunakosa fursa, makampuni ya Kitanzania, suppliers waweze kuaddress governance issues ndani ya makampuni yao, yaweze kuangalia kwamba sio tu wanaandaa vitabu ambavyo havishabihiani na wanachokifanya kwa ajili tu ya kupata tax clearance, bali waandae mazingira ya makampuni ambayo yatashindana, kwa sababu hizi kanuni hazijaja kubeba Watanzania bila kukidhi vigezo. Kwa hiyo lazima wa address zile changamoto, consistency iwepo katika makampuni ya Kitanzania. Najua mara nyingi huwa tunalalamikia kusema kwamba wanaagiza kitu fulani kutoka nje. Naweza nikakwambia ni hakika kwamba mgodi hauwezi kusimama kusubiria kampuni ya Kitanzania. Lakini tukiangalizia zile fursa zilizopo, basi tujikite katika uzalishaji. Vinginevyo hata hizi tunasema wanaagiza maepo kutoka nje, kuku kutoka nje, lazima ziagizwe kwa sababu mgodi lazima uendelee. Kwa sababu leo hii nitakwambia kwamba panahitajika kuku 1000 kila siku kwenye mgodi, na wanahitajika kwa kilo hizi, yani kwa uzito huu. Je, huo uzito nao au zile kwenye ubora wa nyama zetu, kwa mfano mifugo, matibabu, yani lazima tujifunze kama dunia inavyotaka bila kucompromise ubora, viwango, nani, ubora, matakwa yanayotakiwa, na tukae humo. Kwenye qualities ni la kulizungumzia hasa kwa makampuni ya Kitanzania. Pamoja na kwamba tunajaribu kusema kwamba zile ISO standards, tuna standards zetu hapa ambazo zipo, lakini ni muhimu kuangalia dunia inavyoenda na standards zake, na pia kwenda kasi na teknolojia na mahitaji ya dunia. Sasa hivi dunia inazungumzia masuala ya ESG, yani Environmental and Social Governance. Kwa hiyo hata makampuni yetu ya Kitanzania, hasa wale ambao kwenye supplier ya global businesses kama hizi mining na oil and gas, lazima tu update metrics zetu katika makampuni ili tuendane na masoko ya kidunia na makampuni ya kidunia, kwa sababu hatubebwi kwa sababu ni Watanzania, ila tunatakiwa tushiriki kama washindani na makampuni mengine, tuweze kuangalia fursa za nje, kwa sababu utakapotengeneza kampuni la kidunia ndivyo ambavyo unaweza kushiriki pia katika michakato na katika fursa zingine zilizoko nje ya Tanzania na kujenga uchumi mpana zaidi.
Sheria za local content hazina maana ya kutubeba hata kama hatuna ubora na tukidhi vigezo. Ziko kwa sababu ya kutengeneza fair ground kwa kila mmoja kuweza kushiriki katika jambo lile. Compliance, quality ni kitu ambacho tumekuwa tukizungumza si tu kwenye migodi, lakini kwenye sehemu nyingi sana. Ni ndani ya Clouds 360 asubuhi ya leo tunatia nukta sahihi. Nilikuwa mimi pamoja na rafiki yangu hapa Humphrey tukizungumza kuhusiana na local content ambayo kimsingi hatujaimaliza. Tutaka tuzidi kuzungumza siku nyingine, tutamuita tena tuzungumze kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ushiriki wetu unakuwa una mwamko, si katika madini peke yake, ila katika sekta tofauti tofauti, oil, gas. Na kwa tuko Zanzibar, mwanasheria wakili msomi Masudi, mtaalamu wa local content, alisema pia mwamko wa Tanzania ambavyo kwa sasa unaanza kuongeza spidi katika mambo ya namna hiyo, kwa maana ya wataalamu, lakini pia pamoja na huduma ambazo zinatolewa. Baada ya dakika chache mimi pamoja na Paul James tutakuja kuzungumza hapa tukiwa na James tulipo. Baada ya dakika chache pia tayari ataingia kwa ajili ya kuja kufanya benchi la ufundi asubuhi ya leo. Asante sana Humphrey.
Asante sana.
Tukutane wakati mwingine tena.
Wakati ujao inshallah.
Asante.
Asante.